Napenda nikupongeze kwa kuwa umeacha vyote na kumfuata Mungu. Mungu hawezi kukuacha ubaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tuna somo zuri sana ambalo tutaenda kujifunza, ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Linasema waliotengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Waliotengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo ambalo Mungu amekutenga kwa ajili ya kazi yake. You need to understand. Unatakiwa ufahamu ni area ipi ambayo Mungu amekutenga kwa ajili ya kazi yake. Usipofahamu ni eneo gani ambalo Mungu amekutenga kwa ajili ya kazi yake, utakuwa unatumia nguvu kubwa lakini hauoni mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana specific area ambayo Mungu amemset apart kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu. Na mara nyingi watu wengi wanao struggle ni wale ambao wanafanya kinyume na ambacho wametengwa kwa ajili ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza kwenye hilo eneo. Naamini sana Roho Mtakatifu will enlighten your mind kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza ukafungua kitabu cha Matendo sura ya 13. Kitabu cha Matendo sura ya 13. Tutaenda kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Naomba nisome neno la Bwana kama lilivyoandikwa.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli, ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistaajabia mafundisho ya Bwana. Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo, wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa kwanza taratibu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatueleza katika kanisa moja ambalo lilikuwepo sehemu inaitwa Antiokia. Katika ili kanisa neno la Mungu linasema walikuwepo manabii na walimu, na linataja listi ya watu waliokuwepo katika hilo eneo. Anasema wa kwanza aliyekuwepo katika hilo eneo alikuwa anaitwa Barnaba. Wa pili aliyekuwepo katika hilo eneo alikuwa anaitwa Simeoni ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Nigeri. Watatu aliyekuwepo kwenye hilo eneo alikuwa ni Manaeni. Mwingine ni Lukio Mkirene. Na wa mwisho aliyekuwepo kwenye hilo eneo alikuwa anajulikana kwa jina la Sauli. Kwa hiyo kwanza nataka ufahamu kitu kimoja. Mungu akikuita kwenye eneo fulani au akikutenga kwenye eneo fulani, kuna watu ambao atawaleta katika maisha yako. Hawa watu, they are not supposed to be permanent part of your life. Hawatakiwi kuwa sehemu ya kudumu ya maisha yako. Hawa watu mara nyingi Mungu anawaleta kwa ajili ya kujifunza kwenye season fulani. Ndio maana Sauli alipoanza utumishi wake, Mungu akamlocate chini ya hao watu, Simeon aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene na Manaeni. Hao watu watatu Sauli alitakiwa kujifunza kutoka kwa hao watu katika kipindi cha maandalizi kabla hajatumwa kwenye huduma anayoiendea. Kwa hiyo kuna watu ambao wakija kwenye maisha yako ni lazima uweze kugundua hao watu wako kwenye kundi gani. Na hao watu wakija, kama hujajua kutumia muda vizuri, muda wa kuwa nao unaweza ukaisha haujajifunza chochote kutoka kwa hao watu. Kwa hiyo hao watu watatu niliowataja, Lukio Mkirene, Manaeni na Simeoni aitwaye Nigeri, walitakiwa kuwa sehemu ya maisha ya Paulo, sehemu ya maisha ya Sauli, lakini ni kwa muda fulani ambao Mungu ameupanga. Na hiki ndo kitu ambacho watu wengi waliotengwa wanashindwa kucheza na majira. Kuna watu ambao Mungu anawaleta kwako kwa ajili ya kazi aliyokuitia. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata pengine popote isipokuwa katika ili kundi la kwanza la watu. Na kila mtu mwenye calling ya Mungu ni lazima akuletee namna hii ya watu kwa ajili ya kujifunza kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye Roho Mtakatifu anazungumza naye asubuhi ya leo. Kuna season yako ambayo ulimiss kwa sababu kuna watu ambao walikuja temporary, Mungu aliwaleta kwa ajili ya kukufundisha baadhi ya vitu kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu amekuitia. Lakini kwa sababu haukujua, Assignment ambayo ameweka ndani ya hao watu, hao watu wakaja katika maisha yako wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you need to understand the first group. Ili ni grupu ambalo linakuja kwa season maalum. Na katika hiyo season wanavyokuja katika maisha yako, wanahakikisha wanakuprepare, wanakuandaa kwa kazi iliyopo mbele yako. Na hata watumishi wa Mungu, kuna sehemu Mungu yamkini anakupeleka, anataka uwe na kanisa, anataka uwe na huduma, lazima atakupitisha sehemu kwa ajili ya kujifunza kwenye ili kundi la kwanza ambalo nimelitaja kwa ile eneo. Na hiki ndio kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuja akanifuata akaniambia, mtumishi, mimi napitia vita sana ya huduma. Roho Mtakatifu akaniambia muulize aliondokaje kwenye huduma aliyokuwepo. Akaniambia hajaaga, kwanza alimkashifu huyo mzazi wake wa kiroho, alafu akaondoka. Yaani anasema alivyonyanyua tu mguu kuondoka pale, anointing yote ikakata. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna protocols, kuna principle za kiroho ambazo lazima uzifuate. Usipofuata hizi procedure za kiroho, kuna eneo lazima uweze kuvuka. Kwa huyu mtu akaingia akaanzisha huduma yake. Na alipoanzisha huduma akashangaa kuna ile huduma vita inaanzia kwa waumini wake, wanampiga vita. Wanasema huyu ametokea wapi? Baba yake wa kiroho ni nani? Wanauliza maswali. Ah, haiwezekani tukakaa na mtu ana baba wa kiroho. Ehe, kanisa aliyotokea ni lipi? Yaani pameanzia tu hapo. Out of nowhere. Watu wakaanza kuondoka kanisani. Kwa hiyo spiritually yule mtu alipotoka akuachiliwa kile ambacho anatakiwa kuachiliwa kuna ile season yake ya kujifunza. Utaona mfano mzuri sana wakina Sauli walipokuwa wanatoka chini ya kina Simeon, Roho Mtakatifu aliachilia maagizo gani? Naomba unisomee mstari wa pili.
Mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Anasema hao watu walipokuwa wanamfanyia Mungu ibada, wakiwa wanaomba na kufunga, Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza. Kuna kitu cha kujifunza. Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha ya kiroho, mfanye Roho Mtakatifu awe source ya information zako. Mfanye awe source ya taarifa zako. Kila unachotaka kufanya, hakikisha Roho Mtakatifu anahusika. Neno la Mungu linasema hao watu walipokuwa wanaomba na kufunga, Roho Mtakatifu akazungumza. Maana yake katika ulimwengu wa roho, kama Mungu amekuita kwenye kazi yake, kuna vitu ambavyo hauwezi ukapokea maelekezo bila kufanya ibada. Ibada ndio eneo pekee ambalo Roho Mtakatifu anaweza kukujibu yale maswali ambayo unajiuliza kwa muda mrefu. Neno la Mungu linasema hao watu wakiwa wamefunga na kuomba, wakiwa wanamfanyia Mungu ibada, Roho Mtakatifu akazungumza katikati ya ibada. Na chochote ambacho kinazaliwa katikati ya ibada, adui hawezi kukiua. Wewe hivyo unavyovifanya, ni vingapi vimezaliwa katikati ya ibada? Au vimezaliwa mtaani kwa marafiki, majirani, wakakushauri fungua hii biashara inalipa, ukaenda ukafungua hiyo biashara.
Wakakwambia fanya hii kazi inalipa sana, ukaenda kufanya hiyo kazi. Lakini ni tofauti na Sauli. Sauli, neno la Mungu linasema Sauli ambaye ni Paulo hakuanza huduma mpaka Roho Mtakatifu alipozungumza. Roho Mtakatifu alipozungumza ndipo Sauli akawa tayari kuanza huduma. Sasa swali la kujiuliza, hicho ambacho wewe leo unakifanya, kabla safari yako haijaanza, Roho Mtakatifu alizungumza? Na kama hakuzungumza, mapasta tunaweza tukaomba mpaka jasho likatoka. Atasema wale mapasta pale kanisani hamna kitu pale, wananiombea sioni upenyo. Roho Mtakatifu alizungumza juu ya hicho ambacho unakifanya. Make sure Holy Spirit anazungumza hicho ambacho unakifanya kabla hujaanza. Na ana namna nyingi za kuzungumza ambazo zote siwezi kuzielezea hapa siku ya leo. Zipo kama njia 7 ambazo Roho Mtakatifu anazitumia. Hiyo ndo kanuni ya kwanza. Ukitaka ufanikiwe kwenye kitu ambacho Mungu amekuitia, hakikisha kabla hujaanza safari yako, kabla hujaanza kufanya chochote, hakikisha Roho Mtakatifu anahusika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kingine cha kujifunza, kumbe katika ulimwengu wa roho vitu vingi vya kiroho vinazaliwa kupitia ibada, kuomba, kufunga, ibada. Sasa kama wewe ni mtu ambaye hufanyi ibada, vitu vyako vinazaliwa kutoka wapi? Kwa sababu akina Paulo they fasted and prayed. Alafu katikati ya kuomba na kufunga Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza. Wewe vya kwako vinazaliwa kutoka wapi? That is very questionable. Vya kwako vinazaliwa kutoka wapi? Roho Mtakatifu anakupa assignment. Ukitaka uone neema ya Mungu, hakikisha unafanya ibada kama sehemu ya vitu vyako kuzaliwa. Kuna vitu vingine havitazaliwa katika maisha yako mpaka utavyojifunza kumfanyia Mungu ibada. Usipojifunza kumfanyia Mungu ibada, kuna vitu katika maisha yako huwezi kuja kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, naomba nisome kipengele hicho hicho hapo, kipengele kinachofuatia. Akasema nitengeni.
Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Maana yake kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu atafanya katika maisha yako, kuna kitu naita isolation. Isolation is not denial. Isolation is not rejection. Mungu kuna kipindi lazima atakutenga na baadhi ya watu. Ndio maana mara ya kwanza nimekwambia Simeon aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene na Manaeni, hawa watu walikuwa wanatakiwa kuwa sehemu ya Sauli na Barnaba kwa muda fulani. Lakini ule muda ulivyopita, Mungu kitu alichokifanya akawa isolate kutoka katika lile kundi. Sikiliza mpendo, kuna watu unawapenda sana, lakini they will not be a permanent part of you. Hawatakuwa sehemu ya kudumu katika maisha yako. Kuna watu lazima ujifunze kuwaacha waende ili kusudi la Mungu liweze kutimia katika maisha yako. Sio kila mtu unatakiwa kumkeep. Kuna watu lazima waruhusu waondoke katika maisha yako. Na hiyo ni kanuni kabisa ya kimungu. Mungu anawaambia nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Maana yake hawa walikuwa kundi moja na nyinyi, lakini wakati wao wa kuwa isolated umefika. Ndio maana kuna watu wengine wanalalamika, wanasema rafiki zangu siku hizi hawanipigii simu, hata hawanitafuti. Zamani walikuwa wananikumbuka, wananitafuta kila siku, siku hizi hawanitafuti.
Wakati mwingine kinachotokea katika ulimwengu wa roho, kuna kitu naita isolation. Mungu lazima aku-isolate kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu amekuitia. Sio kila mtu anatakiwa kuwa sehemu ya kazi ambayo Mungu amekuitia. Wewe kuna shosti wako mmoja umemng'ang'ania, unampenda kama pacha wako, hutaki kumwacha. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kufanya katika maisha yako mpaka uwe isolated na hao watu. Na Roho Mtakatifu yamkini alizungumza kwa lugha nyepesi, kwa lugha ya upole, akasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ndio waitia. Na wewe yamkini Mungu anazungumza kwa lugha ya upole, huyu mtu hautakiwi kuwa naye tena. Alafu unamng'ang'ania, kumbe ndio Yona. Unashangaa merikebu inaanza kuzama. Shida iko wapi? Mbona merikebu inazama? Umemng'ang'ania. Mungu anaku-isolate kutoka katika hilo kundi, lakini wewe hauelewi lugha ya kiroho ambayo Mungu anaitumia. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa kuwa a part of your life kwa muda fulani, kwa muda maalum, hawatakiwi kuwa permanent. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanatakiwa kuwa sehemu ya kule ulikoitiwa permanently. Ndio maana Sauli akatakiwa kutoka na mtu mmoja anaitwa Barnaba. Hakutakiwa kutoka na Simeon aitwaye Nigeri. Hakutakiwa kutoka na Lukio Mkirene. Hakutakiwa kutoka na Manaeni. Alitakiwa kutoka na mtu mmoja ambaye anaitwa Barnaba. Na kila alichokuwa anakifanya na Barnaba kilikuwa kinafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiye mtu aliyeitwa naye kwenye kazi ambayo Mungu amemuitia. Ni hatari sana ukamleta Yona kwenye biashara yako. Ni hatari sana ukamuingiza mtu asiyehusika kwenye kazi unayoifanya. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukaviona katika maisha yako. You need to be very careful. Na huyu Manaeni, neno la Mungu linaeleza, linasema huyu Manaeni alikuwa ni ndugu wa Herode ambaye anaitwa Herode Antipas, ndugu wa kunyonya. Huyu Herode ndio yule ambaye alimkata kichwa nani? Yohana Mbatizaji. Maana yake pia kuna system ambayo Mungu huwa anaitengeneza kwa watu ambao amewachagua kwa ajili ya kazi yake. Anawaplant kwenye system kubwa kwa ajili ya ufalme wake. Huyu Manaeni alikuwa anatoka familia moja na Herode. He came from the same family. Familia moja, mama mmoja na Herode. Lakini Mungu akamtenga Manaeni kwa kazi ambayo Mungu amemuitia. Ndio maana mnaweza mkawa ni marafiki, mnaweza mkawa ni wote ni baba mmoja mama mmoja, lakini mlichoitiwa ni tofauti. Ndio maana katika ulimwengu wa roho you need to be very careful. Mungu anapokuingiza kwenye system, lazima ujiulize katika hiyo system ambayo anakuingiza, anakuingiza kufanya nini? Usipojua the special assignment kwenye ile system, Mungu anaweza akakutoa. Kwenye hiyo nafasi ulionao leo, kuna assignment ndani ya hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Ndio maana Mungu akamtoa Manaeni kutoka familia ya kifalme, akamplant, akaweka mbegu ya uchaji wa Mungu ndani yake. Akajisikia tu anatamani kwenda safari tofauti na Herode Antipas. Na wewe hautakiwi kufanana na hao watu ambao unafanya nao kazi. Unatakiwa ujue Mungu kwenye hiyo nafasi aliyokupa amekuitia kufanya nini. Unaweza kuwa na position kubwa sana serikalini. Unaweza kuwa na position kubwa sana kwenye hiyo kampuni. Lakini you need to understand the assignment of God. Sasa wewe haujui, umeenda kwenye hiyo system na unakuwa kama wale. Mungu anasema mbona huyu nimemweka hapa kwa ajili ya hii kazi, alafu afanye. Unashangaa Mungu anakutoa. Kwa hiyo ni mfumo wa kimungu ambao huwa anafanya, watu ambao amewatenga kwa ajili ya kazi yake, huwa ana tabia ya kuwaplant kwenye system kubwa ya nchi. Anatafuta watu ambao watawaplant, ambao wataleta mabadiliko kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, naona Roho Mtakatifu ataenda kuplant kwenye big system, kwenye system kubwa kwa ajili ya ufalme wake. Kuna watu mtaingia kwenye system za Ikulu. Kuna watu mtaingia kwenye system za bunge. Kuna watu mtaingia kwenye system za renki kubwa ya serikali kwa ajili ya ufalme wa Mungu. You need to understand the assignment ambayo Mungu amekuitia kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika pale unajisahau, unakula bata kweli kweli. Kumbe una assignment kwenye hilo eneo. Na Mungu kitu anachofanya, akiona amekupa assignment alafu ufanye, analeta replacement. Usiombe ukawa kwenye hiyo nafasi alafu Mungu akakuletea replacement. Ni hatari sana. Ni hatari sana, umeletewa replacement. Uko ofisini pale wewe ndio boss, kumbe kuna replacement pale. Mungu anasubiria akupindue. Sasa sijui utakimbilia wapi? Mungu mwenyewe ndo anakupindua kwenye hiyo nafasi. Anaona huyu hafanyi kazi yangu. Nimempa hii nafasi kwa ajili ya kutengeneza system ya kusimamia haki ya Mungu, lakini yeye anaenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine cha kujifunza, neno la Mungu linasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa Biblia ya Kiingereza imesema set them apart. Maana yake kanuni ya kiroho, kila mtu kuna kazi ambayo Mungu amekuitia. Hauwezi ukafanikiwa nje ya kazi ambayo Mungu amekuitia. Sauli alikuwa anahatamia, Paulo alikuwa anahatamia, Barnaba alikuwa anahatamia. Ilipofika wakati Mungu akasema nitengeeni hawa wawili kwa kazi ile ndio waitia. Na wewe kuna kazi ambayo Mungu amekuitia hapa duniani. Unatakiwa ujue ni kazi ipi ambayo Mungu amekuitia. Usipojua kazi ambayo Mungu amekuitia utatumia nguvu kubwa sana. Muulize jirani yako, wewe unajua kazi ambayo Mungu amekuitia? Unaweza kuta anakisia kisia tu. Leo analima nyanya, kesho vitunguu, kesho matikiti, kesho uko kwenye biashara ya nguo. Ajui kazi ambayo Mungu amuitia ni ipi. Hiyo ni kodi ya kufanikiwa kwenye maisha ya kiroho. Lazima ufahamu ni kazi ipi ambayo Mungu amekuitia kufanya. Na ni Roho Mtakatifu mwenyewe anazungumza, anasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, unafahamu kazi ambayo Mungu amekuitia? Mimi ameniitia kuhubiri, sio wewe. Sijui wewe Mungu amekuitia nini? Utakuwa unafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ufahamu, muulize Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu alizungumza. Maana hata wewe kama hujui unaweza kumuuliza Roho Mtakatifu akazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uje kumuuliza pastor. Muulize Roho Mtakatifu, atakwambia kazi uliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama alizungumza kwa kina Sauli na Barnaba, kwa nini asizungumze kwako? Ndio maana kuna wengine umekemea kweli kweli mizimu, umekemea uchawi, kumbe hata uchawi hauhusiki. Uko kwenye kazi za watu, unafanya kazi sio kwako, kazi za watu hizo. Kuna sehemu moja nilienda nikamkuta dada mmoja receptionist, ni mkali huyo, yaani ukimuuliza swali nikasema leo ni shughuli. Nimuuliza swali nilifokewa, afu akageukia na pembeni, hataki hata kuniangalia. Nikajua tu huyu kazi hajaitiwa. I understand huyu kwamba hii kazi hajaitiwa, sio ya kwake. Wewe nenda kwenye biashara ambazo wanafanya Wahindi, nenda kaangalia wanavyofanya. They are very charming.
They're very welcoming. Wanakaribisha kwa ukarimu, kwa upendo, wanakuchangamkia. Kuna sehemu moja ukienda unapewa mpaka kahawa, mnakwambia karibu kahawa, Unaletewa pale nani tukusaidie nini na nini na nini. Ukienda sehemu zingine, yaani wateja kama hawakuoni. Na usiombe umeenda sehemu unaenda ku negotiate price. Hapo ndo utakoma. Anajifanya kama hakuoni. Hii kiasi fulani anaondoka na kuacha pale. Kuna mtu mmoja akaniambia wakati mwingine Marekani kuna baadhi ya maduka ukienda ukinunua nguo unaona kama haijakutosha unaweza kaenda ukairudisha. Na wanaipokea, wanakupa nyingine. Muona customer care. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ambayo Mungu amekuitia utakuwa na moyo ndani yako wa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho utakiona, utakuwa na commitment kubwa sana kwa hicho kitu. Utakuwa na moyo sana wa kufanya hicho kitu. Hata kama usipolipwa, hata kama bado hujaona matokeo, bado utakuwa na moyo wa kufanya hiyo kazi kwa bidii. Kwa sababu ndio kazi ambayo Mungu amekuitia kufanya. Ukiona wanakusukumiza kama toroli kufanya hiyo kazi, wewe hujaitiwa hiyo kazi. Kuna mtumishi mmoja nani kipindi hicho naanza utumishi. Yeye ndio maana nilikuwa sitaki nani maombi ya makundi. Yaani mna mfungo, mnafunga siku moja anakimbia. Anakuja kutafuta siku ya tano, anambia mtumishi mimi nilikula bwana. Bwana huyu partner wa maombi afai. Anakwambia mimi nilikula bwana, nilitingwa. Namuuliza ulianza kula nini? Anasema toka siku ya pili. Ndio maana nashangaa mbona ngoma haiendi. Kila nashangaa anga zito kila nikisikia. Anasema mimi mtumishi, nilikula bwana. Naambia ulikula kuanzia siku ngapi? Siku ya pili tu mimi nilianza kula. Yaani anakwambia mtumishi wa Mungu nikiona zile ribs. Zile ribs za kitimoto, yani mtumishi hata kama nimefunga. Nikajua huyu atakuwa na wito. Na akiona kwamba siku mna maombi ya kuanzia saa 6 mpaka asubuhi anazima simu. Nikasema sirudi tena. Na kuna watumishi wengine hivyo hivyo nao walikuwa kwenye mfungo. Wako kwenye mfungo ambao ni intensive wa siku 90. Wamekaa hivyo wanashangaa rafiki yao anakuja na maandazi. Anawaambia hapana, mimi nimeshindwa jamani. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana watu ambao unaomba nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yoyote ambaye ameitwa kwenye hicho kitu, kitu cha kwanza atakuwa na commitment kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo Roho Mtakatifu anakupa assignment. Muulize Roho Mtakatifu, ni kazi gani ambayo umeniitia? Najua wapo watu ambao wanafahamu kazi walioitiwa na unachokifanya. Lakini kuna wengine hauna uhakika kama hicho ndicho ulichoitiwa. Ndio maana wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kaachilia maelekezo kwangu na kuja kukwambia kwamba unatakiwa kufanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 3. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema walipokwisha kufunga na kuomba, kuna kitu ambacho wakakifanya ambacho ni cha kiroho, ambacho kikiangalia kwa haraka haraka hauwezi kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika. Mungu akikuita kwenye eneo fulani, lazima aandae mtu ambaye ata unlock potential iliyopo ndani yako. Manake Sauli alikuwa ameitwa kuwa apostle, kuwa mtume, lakini ule utume bado ulikuwa umefungwa ndani yake. Alikuwa anahitaji mtu ambaye amepata maelekezo kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Mtu ambaye amemzidi Sauli kamtangulia, anatakiwa kumwekea mikono ili afungue kilichopo ndani ya Sauli na Barnaba. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa na potential, lakini hiyo potential bado haijafunguliwa, bado iko locked, inatakiwa kufunguliwa ili iweze kufanya kazi. Hiyo ndo kanuni ya kiroho. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao Mungu amewaita kwa ajili ya kazi maalum, kitu atachofanya, kuna watu ambao anawaandaa, watu ambao wanatembea na mafuta ya Roho Mtakatifu. Wanavyokuwekea mkono, kuna potential iliyopo ndani yako inafunguliwa. Ndicho ambacho kilitokea kwa Yesu. Yesu ilibidi awekewe mkono na Yohana Mbatizaji, ilibidi abatizwe. Na neno la Mungu linasema alipobatizwa tu, Roho wa Mungu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Baada ya pale Yesu ndo akaweza kuanza huduma. Manake nini? Manake hiyo ni kanuni ambayo imewekwa hapa duniani. Potential ambayo iko ndani ya mtu lazima awepo mtu mwingine ambaye ataifungua. Ndio maana kwa watu ambao wameitwa kuwa manabii, unaweza ukawa ni nabii, lakini mpaka hiyo potential ya prophetic ifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hiyo potential ya prophetic ifunguliwe. Unaweza ukawa unaona, unaweza ukawa unasikia, lakini bado haijafunguliwa. Kwa mfano mimi kabla sianza kuprophesy, babangu akiroho akaniambia tulia, bado, just wait. Alafu siku akaniambia now it is ready, you can prophesy. Alafu akaniwekea mkono. Manake nini? Manake alikuwa anafungua ile potential ya prophetic. Manake kitu ambacho kinafunguliwa kinaendana na season. Bwana Yesu asifiwe. Potential yoyote iliyopo ndani ya mtu inavyofunguliwa inaendana na season. Manake mimi nilikuwa naona, nasikia sauti ya Mungu, naona maono, lakini bado wakati wa kuprophesy ulikuwa hujafika. Kwa hiyo mtu kukwambia nimeona haitoshi huyo mtu kuprophesy. Kwambia nimesikia haitoshi huyo mtu kuprophesy. Prophecy ni zaidi ya kuona na kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndo kanuni ya kiroho. Lazima awepo mtu ambaye ata unlock potential iliyopo ndani yako. Ndio maana hao kina Sauli na Barnaba, neno la Mungu linasema wale wakina Simeon ambaye aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene na Manaeni, wakawawekea mikono juu. Walivyowekea mikono wakafungua potential ambayo ilikuwa ndani yao. Lakini kingine walichokifanya, waliwaachilia mafuta. Na hiki ndo kitu ambacho unatakiwa ufahamu. Kitu ambacho Mungu amekuitia kinakuwa na mafuta, kinakuwa na grace ya tofauti na watu wengine. Kunakuwa kuna anointing ambayo Roho Mtakatifu anakupa tofauti na wengine kulingana na kile ambacho uliitiwa. Kwa vile vitu vyote ambavyo unaona Paulo akaanza kufanya, akaanza kuombea wagonjwa wanapona, akaanza kuhubiri Injili, akaanza kuandika nyaraka, kuna watu ambao waliweka mikono juu ya Paulo. Na walivyoweka mikono juu ya Paulo, ule utume ukawa halisi kwenye maisha ya Paulo. Hiyo ni kanuni ya kiroho, yani hata ufanyeje huwezi kuvuka hii step. Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu katika mwili ilibidi awekewe mkono na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikataa, akasema mimi sistahili hata kufungua gidamu za viatu vyako. Akamwambia hapana, inatakiwa ili lifanyike. Maana alikuwa anamwambia kanuni ya kiroho ni lazima uniwekee mkono ili kufungua kile kilichopo ndani yangu. Ndio maana unaona baada ya Yesu kuwekewa mkono akaanza kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Na usipowekewa mkono akafungua hiyo potential, attacks zinakuwa nyingi. You will get a lot of attacks. Kwa kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu, chochote ambacho Mungu amekuitia kukifanya kinakuwa na grace, kinakuwa na mafuta. Unakuwa utumii nguvu sana. Unakuwa utumii nguvu sana. Kinakuwa na mafuta. Ndio maana wakina Sauli walipoondoka pale wakawa tayari na mafuta ya Roho Mtakatifu. Kazi kwao ilikuwa nyepesi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameachilia grace. Ndio maana kuna wengine baadhi ya maeneo una struggle sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hilo eneo bado grace haijaachiliwa. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 4. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 5. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Mstari unaofuata.
Mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Neno la Mungu linasema hao watu walipofika katika hicho kisiwa, sehemu moja inaitwa Pafo, wakamuona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Sasa kitu cha kwanza cha kujiuliza, hawa watu waliwezaje kugundua kama huyu mtu ni mchawi, ni nabii wa uongo? Maana yake ile mikono waliokuwa wamewekewa ilifungua macho ya kiroho. Mikono waliowekewa ilifungua macho ya kiroho. Walivyoingia tu kwenye ile eneo inaitwa Pafo, walivyomwangalia yule Elima, wakagundua kwamba huyu mtu ni mchawi. Na hiki ndio kitu ambacho katika ulimwengu wa roho Mungu anakifanya. Kazi yoyote ambayo umeitiwa kufanya, Mungu anakupa macho ya kuona vitu ambavyo wengine hawawezi kuviona. Maana yake katika kile kisiwa watu walikuwa wakimwangalia Elima wanaona ni prophet. Wakimwangalia Elima wanamuona kweli ni mtoto wa Yesu kulingana na jina lake. Alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Lakini alivyoingia Paulo na Barnaba, neno la Mungu linasema walivyomwangalia wakaona huyu sio prophet wa kweli, huyu ni mchawi. Maana kuna spirit of witchcraft ambayo inaoperate ndani ya huyu mtu. Mungu akikuitia kwenye kazi ambayo unatakiwa kuifanya, anakupa macho ya kuona ambacho kisiwa kizima wameshindwa kuona. Anakupa macho ya kuona ambao watu wengine wameshindwa kuona. Wewe utakavyokanyaga kwenye kile kisiwa, unashangaa ghafla macho yamefunguka, unaanza kuona. Kwenye eneo la biashara ulipoanguka, hayo macho ni Roho Mtakatifu aliyafungua. Kwa vita ya kwanza ya mtu aliyeitwa kwenye kazi maalum ni kwenye macho ya kiroho. Watu wengi wanapofushwa macho yao ya kiroho, unashindwa kuona namna Mungu anavyotaka uone. Kwa hiyo Paulo na Barnaba wasingekuwa na macho ya kiroho, walivyoingia wangeweza kusema yule Bar-Yesu awekee mikono. Lakini walivyomwangalia wakasema huyu mtu kuna spirit of witchcraft. This is not prophetic. Huu sio unabii wa kimungu. Kuna uchawi nyuma yake. It is my prayer this morning, Mungu afungue macho yako ya kiroho, Ukaone fursa ambazo watu wengine wameshindwa kuona. Ukaone opportunity ambazo wengine wameshindwa kuona. Kuanzia leo I declare opportunity haitakupita kwa jina la Yesu. Kila opportunity utayoisogelea utaiona kwa jina la Yesu. Hautakosea kuona kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako hautakosea kuona. Kwenye uchumi wako hautakosea kuona. Kwenye mahusiano hautakosea kuona. Kuanzia sasa Mungu afungue macho yako ya kiroho kwa jina la Yesu. You need to understand the power of spiritual eyes. Katika macho ya kiroho Mungu ameweka kila kitu. Kuna utajiri unautamani ya upo katika macho ya kiroho. Kuna fursa unazitamani zipo katika macho ya kiroho. Kuna opportunities unazitamani zipo katika macho ya kiroho. Ndio maana adui akitaka acheze na wewe anaweka blindness kwenye macho ya kiroho. Huyu jamaa kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya. Alitengeneza kitu ambacho tunaita false identity. Alitengeneza utambulisho ambao ni wa uongo. Mtu yoyote alikuwa akimtazama anajua ni nabii, lakini nyuma kulikuwa kuna uchawi nyuma yake. Na hichi ndio kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yetu ya sasa. Kuna watu upo nao karibu, lakini wametengeneza utambulisho wa uongo. Jinsi unavyowaona sivyo walivyo. Jinsi unavyowaamini sivyo walivyo. Muombe Roho Mtakatifu afungue macho yako uone ndani. Kuna watu unawatrust lakini sivyo walivyo kama unavyowaona. Wana majina mazuri sana. Kama huyu alikuwa anaitwa Bali Yesu, alikuwa anaitwa mtoto wa Yesu. Na kuna kitu ambacho this spirit of witchcraft ilikuwa inatafuta katika kile kisiwa. Maana yake huyu mtu prophecy zote alizokuwa anazitoa zilikuwa ni accurate. Lakini kilichokuwa kinamfanya awe nabii wa uongo ni source ya prophecy zake. Kwa shida is not about prophecy. You need to question the source of the prophecy. Lazima uquestion chanzo cha huo unabii kinatoka wapi. Kabla hujasema tu I receive. Neno la Mungu linasema msijaribu kila roho. Manake you need to question chanzo cha huo unabii umetoka wapi. Mtu anaweza kawa yuko accurate, anakupa accurate information, lakini source is witchcraft. Manake huyu walikuwa wanamuita nabii wa uongo, sio kwamba alikuwa a prophesy, alikuwa ana prophesy ila anatoa unabii ambao asili yake sio Mungu, ambao asili yake is witchcraft. Kwa hiyo kabla hujafurahia prophecy, you need to question the source of prophecy. Lazima uulize chanzo cha unabii kinatoka wapi. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 7. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema huyu mtu ambaye alikuwa yuko under the spirit of witchcraft, katika kile kisiwa aliacha watu wote, akamchagua mtu mmoja anaitwa Sergio Paulo. Na kwa nini alimchagua Sergio Paulo? Kwa sababu alikuwa liwali, alikuwa ni governor wa kile kisiwa. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho, vita ya kwanza ya nguvu za giza ni vita juu ya utawala wa mamlaka au ushawishi. Walikuwa wanatafuta ni mtu gani mwenye nguvu katika kile kisiwa. Na walivyoangalia ile spirit of witchcraft ikaona mtu ambaye ana nguvu sana katika kile kisiwa ni mtu mmoja anaitwa Sergio Paulo. Kwa hiyo walichofanya, wakaenda Wakamwataki Sergio Paulo. Nguvu za giza hazitafuti kila mtu, wanatafuta mtu ambaye ana influence. Wakishampata mtu ambaye ana influence, wanamwataki. Wanajua wakishamwataki yule mtu, wao ndo watakuwa wanaongoza kisiwa. Kwa hiyo kisiwa kilikuwa kiongozi na Sergio Paulo, ila kilikuwa kinaongozwa na the spirit of witchcraft ambayo ilikuwa iko ndani ya nani? Ya Elima. Kwa nguvu za giza wakitaka waingie kwenye ukoo, wanaangalia one person who has got influence, wanamwataki yule mtu. Wakitaka waingie kwenye kampuni, wanaangalia mtu aliye na influence, wanamwataki yule mtu. Ndio maana unaweza ukamchukia sana bosi wako. Bosi wangu hanipendi. Yuko under the influence of which spirit? Yuko chini ya spirit gani ya nguvu za giza? Bosi wangu ananikataa, hata promotion hanipi. Vita sio bosi wako, vita ni ile spirit ambayo iko ndani ya bosi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you need to understand how to fight spiritual battles. Kwa hiyo ile spirit ikahakikisha ina take dominion kwa mtu ambaye anaitwa Sergio Paulo. Na neno la Mungu ukisoma vizuri nasema huyu Elima alikuwa ni spiritual advisor. Alikuwa ndo mshauri kwenye maeneo ya kiroho, alikuwa ndo mshauri mkuu kwenye maisha ya kiroho kwa Sergio Paulo. Kwa hiyo Sergio Paulo akitaka kufanya maamuzi yoyote yanayohusiana na kisiwa, ni lazima amuulize Elima. Elima anampa ushauri. Ushauri unaotoka wapi? Witchcraft. Kwa katika kile kisiwa, spirit ambayo ilikuwa na run katika ile eneo ilikuwa ni spirit of witchcraft. Kwa mtu yoyote ambaye ameitwa na Mungu ana assignment maalum katika kile kisiwa, ni lazima ahakikishe anaidefeat ile spirit of witchcraft. Asipoidefeat ile spirit of witchcraft, hakuna chochote kitachofanyika kwenye kile kisiwa, kwa sababu ukinzani uliopo ni kati ya witchcraft na lile kusudi la Mungu. Ndio maana vita ya kwanza ambao walikutana nao kina Paulo, walikutana na vita ya witchcraft. Kwa hiyo sio kweli kwamba ukiwa na kusudi hauwezi kukutana na vita. Vita ipo. Hata kama Mungu ameweka neno ndani yako, hata kama Mungu ameweka maono ndani yako, vita katika ulimwengu wa roho ipo. Isipokuwa uhakika wa kuishinda vita upo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema watapigana na wewe lakini hawatashinda. They will fight you lakini hawatashinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo biashara watapigana na wewe lakini hawatashinda. Kwa hiyo ndoa watapigana na wewe lakini hawatashinda. Kwa huo uchumi watapigana na wewe lakini hawatashinda. Kwa huo utumishi watapigana na wewe lakini hawatashinda. Ninaona adui zako ni wengi, wanajaribu kufight back, wanajaribu kupigana na wewe, lakini neno ambalo Roho Mtakatifu anazungumza ya kwamba adui zako hawatashinda, kwa sababu ndani yako umebeba kusudi la Mungu, ndani yako umebeba purpose ya Mungu. Mungu atakusimamia mpaka hiyo purpose itimie. Neno la Mungu linasema alipofika pale, wakina Paulo wakataka waende kuhubiri neno la Mungu kwa Sergio Paulo, kwa sababu ndani yake alikuwa anasikia, anatamani kusikia neno la Mungu, alikuwa anatamani kusikia mahubiri. Lakini neno la Mungu linasema yule mchawi akashindana na kina Paulo. Kwa hiyo kukawa kuna vita, na hiyo vita haikuwa kati ya Paulo na Elima, ilikuwa ni kati ya witchcraft na kusudi alilobeba Paulo. Katika kile kisiwa walikuwa wanazuia mtu yeyote anaenda kuhubiri neno la Mungu. Haruhusiwi kuhubiri neno la Mungu, anaruhusiwa kufanya chochote katika kile kisiwa, lakini haruhusiwi kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo vita ya kwanza ambayo alikutana nao Paulo ni vita ya kuhubiri neno la Mungu. Aliwekewa mikono, aliachiliwa mafuta, alisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikizungumza, lakini bado alipokanyaga katika kile kisiwa bado akakutana na vita.
Kuna mtu mmoja asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Hautakiwi kukata tamaa unapokutana na vita. Unatakiwa usiondoke katika hicho kisiwa mpaka kusudi litimie. Unatakiwa kupambana na chochote kinachosimama kwenye kusudi lako. Unatakiwa kuhakikisha unakishinda, upite kwenye njia ya kusudi. Focus kwenye hilo kusudi, focus kwenye hiyo vision, focus kwenye hiyo ndoto. Usiache uchawi ukakutoa kwenye hiyo ndoto, usiache mizimu ikakutoa kwenye hiyo ndoto, usiache uganga ukakutoa kwenye hiyo ndoto. Unatakiwa kusimama kwenye kisima, pambana hiyo vita mpaka kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako litimie. Hata ukiona mazingira yanakataa, wewe pambana hiyo vita. Hata ukiona mazingira yanakataa, kazana, pambana hiyo vita, kwa sababu hauko peke yako. Vita sio ya kwako, vita ni ya Mungu, yupo nyuma yako. Vita ni ya Mungu, yupo nyuma yako. Wanaopigana vita na wewe wanajua wanapigana vita na wewe, lakini hawajui ni Mungu yupo nyuma yako. Kuna mtu mmoja anaona vita ya biashara, lakini hawajui Mungu yupo nyuma yako. Kuna mtu mmoja anaona vita ya uzao, lakini hawajui Mungu yupo nyuma yako. Kuna mtu mmoja anaona vita ya kazi, lakini hawajui Mungu yupo nyuma yako. Ninaona nguvu kubwa ipo nyuma yako. Endelea kutembea katika hilo kusudi, usiondoke katika hicho kisima. Endelea kutembea katika hilo kusudi. Ninaona kusudi lilobeba ni kubwa sana. Kusudi lilobeba ni kubwa sana. Wewe ndio ambaye utaleta uamsho wa Kristo kwenye familia yenu. Wewe ndio ambaye utaleta uamsho wa Kristo kwenye ukoo wenu. Wewe ndio utapeleka utajiri kwenye ukoo wenu. Usiondoke kwenye hicho kisiwa. Uchawi hautakutoa, uganga hautakutoa, mizimu haitakutoa. Endelea kukazana, endelea kupambana. I see the power inside of you. Ninaiona nguvu ndani yako, ninaiona nguvu ndani yako. Yes, neno la Mungu linasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo, kuliko yale tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Huu ni wakati wa kusimama, huu ni wakati wa kusimama. Wamekupinga sana, wamekuzuia sana, lakini this time hautaki kuquit, hautaki kuondoka, unatakiwa kupambana. Utasema tu nitasimama mpaka kusudi la Mungu litimie, nitasimama mpaka maono ya Mungu yatimie. Umepakwa mafuta, kuna kazi maalumu ipo mbele yako. Ukikwama wewe, wengine wamekwama, lakini nakuona unavuka. Leo kuna mafuta, leo kuna mafuta, leo kuna mafuta, leo unawekewa mikono, leo unawekewa mikono, kuna mafuta. Yesu, hiyo kazi iliyopo mbele yako ni kubwa sana. Ndio maana unashangaa majirani wanapigana vita na wewe, unashangaa ndugu wanapigana vita na wewe, unashangaa marafiki wanapigana vita na wewe. Haujui ni kwa nini. Kwa sababu ya kusudi, kwa sababu ya kusudi, kwa sababu ya kusudi uliolibeba ndani yako linapiga kelele, linapiga kelele, linapiga kelele. Wanajua umeingia kama Paulo na Barnaba walivyoingia katika kile kisiwa, wakajua kuna mtoto wa mfalme ameingia katika kisiwa. Hata wewe watajua kwenye hiyo biashara ya kwamba kuna mtoto wa mfalme ameingia kuchakaza kila uchawi, kuna mtoto wa mfalme ameingia kuchakaza kila uganga, ya kwamba katika kisiwa walionewa sana, walikandamizwa sana, walikuwa wanaamini juu ya uchawi, lakini alivyoingia Paulo, alivyoingia Paulo, alivyoingia Paulo, wakaanza kutikisika, wakaanza kutikisika. Wamepigana na wewe sana toka ulivyokuwa tumboni kwa mama yako. Walijua umetengwa, walijua umekuwa ordained, umepakwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum, lakini hawakuweza. Walitega ajali, lakini hawakuweza. Walitega miscarriage, lakini hawakuweza. Walitega magonjwa, lakini hawakuweza, kwa sababu kusudi la Mungu litasimama. Vingine vyote vitapita, ila neno lake, neno lake litasimama. Kuna mtu mmoja nasikia nikutie moyo asubuhi ya leo. Ulikuwa umechoka sana kwa sababu ya ulichokibeba ni kikubwa mno, kitawavusha wengine, kitawapeleka wengine, kitawavusha wengine. Ndio maana ulikuwa unapitia vita, lakini asubuhi ya leo I see power coming upon you. Naona nguvu ya ajabu inakuja juu yako. Unaanza kuinuka tena, unaanza kuinuka tena, unaanza kuinuka tena. Kuna mtu mmoja anaona mafuta yanamiminika.
Mafuta yanamiminika, mafuta yanamiminika, mafuta yanamiminika. Ndio maana vita Sauli hakufanya na watu wengine, alifanya na Daudi. Alijua mafuta yaliyopo ndani ya Daudi. Ndio maana kila akikaa kwenye kiti cha ufalme anamwona Daudi anakuja ku take over. Kwa hiyo akapambana naye vita, lakini neno la Mungu linasema Daudi ndiye aliyemwangusha Goliati. Daudi ndiye aliyemwangusha Goliati. Na wewe unamwona Goliati aliyopo mbele yako, lakini under this anointing, under this anointing, under the power of Holy Spirit, kila Goliati aliyesimama katika maisha yako anaenda kuanguka, anaenda kuanguka, anaenda kuanguka. Neno la Mungu linasema wakampiga Elima na upofu, wakampiga Elima na upofu, wakamwambia mkono wa Bwana uwe juu yako. Na wewe ninaona adui zako wanaokufuatia leo hii wanapigwa na upofu. Ninaona strike of blindness, ninaona strike of blindness, ninaona upofu adui zako walikuwa wanatafuta njia yako, wanatafuta kusudi lako, lakini naona weapon ya upofu inaenda juu yao, weapon ya upofu inaenda juu yao, weapon ya upofu inaenda juu yao. Nina prophesy kwa mtu mmoja siku ya leo ya kwamba wewe ndiye utakuwa wa kwanza kufika kwenye ndoto yako. You be the first, you be the first, you be the first. Ndoto yako haitazuilika, maono yako hayatazuilika. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kufika kwenye purpose. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kufika kwenye kusudi. Ulikuwa unajua muda umeenda, lakini nataka nikutangazie wakati wako umefika. Wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Ninaziona nguvu za ajabu, ninaona uwezo wa ajabu ndani yako. Ninasikia tu inuka uende, inuka uende, inuka uende, vita umeshinda. Inuka uende, vita umeshinda. Inuka uende, vita umeshinda. Inuka uende, vita umeshinda. Ninatangaza ushindi juu yako, ninatangaza ushindi juu yako. Kuna mtu mmoja ninaona ulimwaga uchawi kwenye kiti chako cha ofisi, lakini nakwambia wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda. Wao wanategemea uchawi, wao wanategemea uganga, wao wanategemea vingine, lakini sisi tunaenda kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Sisi tunaenda kwa jina la Bwana, sisi tunaenda kwa jina la Bwana. Ninaona mtu mmoja akienda kuleta mapinduzi. Kama ni wewe sema amina. Ninamwona mtu mmoja akienda kuleta mapinduzi, mapinduzi ya uchumi. Kama ni wewe sema amina kubwa. Ninamwona mtu mmoja akienda kuleta mapinduzi ya kumiliki vitu vikubwa ndani ya ukoo. Ninamwona mtu mmoja akienda kuleta mapinduzi ya kuvuka kwenye ndoa. Ninamwona mtu mmoja akienda kuleta mapinduzi ya kuvuka kwenye mahusiano. Ninaona ni wewe, ninaona ni wewe, ninaona ni wewe. Wewe ndio ile nyota iliyotabiriwa, wewe ndio ile nyota iliyotabiriwa. Ninakutabiria kabla Disemba haijafika, kabla Disemba haijafika, utakuwa umetake over. Hicho kisiwa kitakuwa mikononi mwako, hicho unachokifanya utakuwa umekimiliki. Ninaona kisiwa kipo mikononi mwako, kipo mikononi mwako, kipo mikononi mwako, kipo mikononi mwako. Nasikia tu take over, take over, take over, take over, take over, take over, take over. Nasikia yupo pamoja na wewe yule Mungu. Behold the Lion of Judah yupo na wewe. Behold Sabaoth Bwana majeshi yupo na wewe. Uwe jasiri, uwe na moyo wa kishujaa. Ewe Yoshua, ewe Yoshua, hautachoka tena. Ewe Yoshua, simama na uende. Uwe jasiri, uwe na moyo wa kishujaa, uwe jasiri, uwe na moyo wa kishujaa. Ni kweli wamejipanga, ni kweli wamejipanga, lakini nasikia nikwambie, adui zako wakitafuta kule nyama watajikwaa, wataanguka, watajikwaa, wataanguka. Your enemies, they are going to stumble. Your enemies, they are going to stumble. They are going to stumble. They are going to stumble. Ninaona adui zako sahii wanaanguka, wanajikwaa, wanaanguka. Kila watapotaja jina lako kwenye viti vya kiganga watajikwaa, wataanguka. Kila watapotaja jina lako kwenye viti vya uchawi watajikwaa, wataanguka. Kila watapotaja jina lako kwenye mizimu watajikwaa, wataanguka. Kila watapotaja jina lako kwenye madhabahu za giza watajikwaa, wataanguka. Oh.
Oshata, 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 wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Usiwe ni mnyonge, usiwe mnyonge, usiwe dhaifu. Aliye dhaifu aseme mimi hodari, wajitamke mimi hodari, mimi ni shujaa, mimi ni hodari, mimi ni shujaa. Katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu. Oh shata, ninalitabiria hili kanisa ya kwamba ndani ya hili kanisa ninaona watu wawili wataingia top 10 ya utajiri wa nchi. Ninaona watu wawili wataingia kwenye top 10 ya utajiri wa nchi. I'm seeing two people in the realm of the spirit wataleta utukufu wa Mungu kwenye eneo uchumi. Wewe ndo wewe, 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 ndo wewe. Kuna mikono ya watu inatiwa nguvu, kuna miguu ya watu inatiwa nguvu. Haya dalada, haya dalada, haya dalada, haya dalada. Naona unapewa ujasiri wa kama simba. Be bold as lion, be bold as lion, be bold, be bold, be bold, be bold, be bold, be bold, be bold. Nasikia tu spirit of boldness, spirit of boldness inaingia ndani yako. The spirit of courage inaingia ndani yako. Vile ulivyokuwa unashindwa, unashangaa, unajiona unaweza tena, unajiona unaweza tena, wewe unajiona unaweza tena. Ni nani alikwambia utanunua magari? Mimi na reverse. Ni nani alikwambia utajenga? Mimi na reverse. Ni nani alikwambia utaenda nje ya nchi? Mimi na reverse. Niko hapa kureverse. Ni nani alikwambia utakuwa na watoto? Mimi na reverse. Ni nani alikwambia hautapata promotion, hautapata kazi? Under this anointing na reverse, na reverse, na reverse. Nani alikwambia utaolewa? Na reverse. Nani alikwambia utaoa? Na reverse. Haya, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Spirit. Neno la Mungu linasema Paulo ambaye ndiye Sauli alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Kuna watu leo mnajazwa nguvu, mnajazwa nguvu, mnajazwa nguvu. Hauwezi kushinda hiyo vita mpaka nguvu zije juu yako, mpaka nguvu zije juu yako, mpaka nguvu zije juu yako. Paulo alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akamwangalia Elima, akampiga upofu, akamwambia mkono wa Bwana uwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako. Watangazie maadui zako, watangazie tu mkono wa Bwana leo uwe juu yao, leo uwe juu yao, leo uwe juu yao. Leo naliona pigo moja, ni pigo la upofu. Leo naliona pigo moja, pigo la upofu. Naliona pigo la upofu. Adui zako wanapigwa kwa pigo la upofu. Yesu, tangaza tu mkono wa Bwana uwe juu ya adui zako. Tangaza tu mkono wa Bwana uwe juu ya adui zako. Ninaona nguvu za Bwana zinaenda kwa adui zako, wanapigwa upofu, watakufuatilia lakini hawatakuona. Wataona giza mbele yao, wataona utelezi mbele yao. Haya, haya kalada, haya kalada, haya kalada, haya kalada. Kuna watu wamevikwa nguvu, kuna watu wanajazwa nguvu, kuna watu wanajazwa nguvu. Unatakiwa hizi nguvu za Roho Mtakatifu kama alizokuwa nazo Paulo. Utavoingia kwenye kisiwa huo umefurika, utavoingia kwenye kisiwa huo umefurika. Kuna mtu mmoja naona anapewa hizi nguvu, anapewa hizi nguvu, anapewa hizi nguvu, anapewa hizi nguvu. Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu vitu vyote vya juu mbinguni vitapiga goti. Kwa jina la Yesu vitu vyote vya juu ya nchi vitapiga goti. Kwa jina la Yesu vitu vyote vya chini ya nchi vitapiga goti. Haya wanasalenda, haya wanasalenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Litumia jina la Yesu, litumia jina la Yesu. Osata, osata, sata, osata, sata, osata, tata, rabadia. Jesus, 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 Jesus. Watamka tu jina la Yesu, wanasalenda, wanapiga goti, wanasalenda, wanapiga goti, wanasalenda, wanapiga goti. Osapataya. I prophesy to someone. Walisema wewe zero, mimi nakutangazia kuanzia sasa you are hero. Wewe ni hero, wewe ni hero. Walisema you are nobody, mimi nakutangazia you are somebody, you are somebody. Walisema utakuwa mwisho, mimi nakutangazia wewe namba moja, wewe namba moja, wewe namba moja, wewe namba moja. I give you power of Holy Ghost. I give you power of Holy Ghost. I give you power of Holy Ghost. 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 Haya, simama ujitetee, simama ujitetee. Ni wapi umeonewa? Ni wapi umeonewa? Simama ujitetee, simama ujitetee. Ni wapi wamekuonea? Osalaba, Oh salaba, oh salaba, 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 salaba. Nguvu za giza wana tayari, wachawi wana tayari, waganga wana tayari, mizimu ina tayari. Hawa watu hii nguvu wamepata wapi? Hii nguvu wamepata wapi? Take over, declare, declare over your life, declare, declare, declare. Rapasata, rabashete, rokoshete kete, rekeshete ya, shete ya, shete ya, shete ya, shete ya. Shata braka.